Mtazamaji wa Tanganyika TV, tukiwa kwenye chuo cha nabii Petro Sangya Abwe. Ni nabii, ni mtumishi ambaye alimtumikia Mungu miaka ya kutosha sana. Mzee Sangya Abwe alifariki mnamo mwaka wa 2021. Ukiangalia ukipiga piga hesabu kwa haraka pale, mzee amefariki na miaka 155. Hapa nipo kwenye kaburi lake mzee Petro Sangya Abwe ambaye alitumikia kanisa la Worship. Hii hapa ni Worship Fellowship. Fellowship ni Kiingereza, mpenzi mtazamaji, tukienda tukizungumzia Kiswahili tafsiri yake ni umoja wa waombaji Afrika. Upande wa pili huku nina mzee hapa na mzee hapa, mengi na zaidi tutakwenda kuzungumzia mengi sana kuhusu marehemu ambaye yuko hapa. Labda niseme Mungu ailaze roho yake mahali pema, amen. Habari yako?
Salama ndugu.
Labda tuambie kidogo historia ya mzee Petro Sangya Abwe kifupi.
Mzee Petro Sangya Abwe aliishi kama vile ni mtu wa Mungu na aliishi kama mtu ambaye amekaa na Mungu ndani yake, kwa sababu ameanza kazi yake ni alianza kazi ya uinjilisti, akatoka huku Kongo akaenda mpaka Tanzania, akafanya Tanzania ndo miaka 43, ni kama vile missionary kule Tanzania kwa kazi ya Mungu. Basi alipokuwa Tanzania wakapata maoni kutoka kwa Mungu ya kusema wawe na kanisa ambalo linaitwa Fellowship Church. Hilo ndo kanisa ambalo lilimzika hadi kwa siku ya leo, na alifanya mambo mengi sana katika dunia hii kwa kazi ya Mungu. Asante.
Tukiwa kwenye kaburi la marehemu, unapozungumzia fellowship, na hapo ni Kiingereza moja kwa moja, labda fellowship maana yake nini Kiswahili?
Mzee Mungu alimpa maono akasema awe na kanisa la fellowship, maana yake umoja wa waombaji ulimwenguni, au tunaweza tukasema Afrika, kwa sababu Mungu amesema ana malengo na Afrika, atatumika kazi mengi sana na Afrika. Sasa akamwambia awe na kanisa ambalo linaitwa kanisa la Fellowship Church, na hilo kanisa ambalo litawasaidia wa Afrika kumjua Mungu vizuri vizuri.
Ya, ukiangalia kabisa watu wenye kuwa na mahistoria makubwa sana kama mzee hapa Sangya Petro, mara nyingi huwa na tabia ya kuzikwa pale sehemu ambako alizaliwa, na hapa ni Makobola Ngalula ambako kaburi la mzee lipo. Mzee alizaliwa hapa ndo akaenda Tanzania, au alizaliwa Tanzania akarudi kuja kumalizia hapa?
Mzee amezaliwa hapa Makobola. Alipopata mission ya Mungu ndo akaenda Tanzania, akaenda kufanya Tanzania muda wa miaka 33. Alipotoka Tanzania tena akarudi hapa, tukaishi naye muda wa miaka kuanzia 2009 mpaka hapa 2021 ndo amekuja toweka.
Ukipiga hesabu ni miaka ya kutosha sana.
Na kizani tumeishi naye hapa ni miaka kama vile 12.
Nabii, ukizungumzia nabii ni mtu ambaye alikuwa anatabiri baadhi. Nabii ni mtu ambaye anatabiri kitu na kinatokea, sijui mpaka mzee kufikia hatua ya kuitwa nabii, labda ni hivyo ni vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya, anatabiri baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, au mzee aliitwa nabii baada ya kujua kifo chake?
Mzee aliitwa nabii kwa sababu alikuwa akitabiri vitu na vinatokea. Hakuitwa nabii kwa sababu ya kifo chake, hapana. Unabii wake ulianza tangia utoto wake mpaka jinsi ametoweka. Alikuwa nabii mkuu katika bara la Afrika.
Labda mtazamaji hawezi kushuhudia kwa kuyaona kila ambacho mzee alitabiri, kwa sababu ni vitu ambavyo vilipita, vilikuwa havina vitu kama hivi, kamera iko mbele utashuti tuhifadhi. Ila wewe mmoja kati ya waumini wa kanisa la Fellowship, na hivyo ulikuwa unajua baadhi ya vitu ambavyo mzee alikuwa anatabiri, inaonekana ni mtu wa karibu sana na mzee ambaye alikuwa kipindi yuko hai. Kama unaweza kutuambia vitu viwili vitatu ambavyo mzee aliwahi kutabiri mwenyewe ukashuhudia na vikatokea.
Mzee alikuwa anatabiri vitu vingi sana. Huwa akikuona hata kama wewe ni mama mtasa hujazaa, anakuambia katika tumbo lako utazaa mtoto mwanaume au wa kike. Alikuwa anatabiri mambo mengi, hata kwenye tuseme kwenye nchi yetu. Mzee alikuwa hata akikuangalia hivi anakuambia wewe utakuwa ni rais. Nitakuchukulia mfano kwa rais mzee Laurent Desire Kabila. Kama mzee Laurent Desire Kabila alikuwa rais, ni kupitia mzee Sangya ndo aliyemuombea. Na mzee wakati alipotoweka, Mungu akamwambia muombee Joseph Kabila naye awe rais. Na wakati Joseph Kabila hakukuwa kule Kenani Tanzania, mzee akamuombea na akawa rais.
Yaani ni mtu mmoja kati ya watu ambao waliombea rais Kabila baba mtoto.
Kabila baba na mtoto wote, yeye ndio mwenyewe amewaombea.
Na nikiangalia kanisa alijaandikwa fellowship pale, imeandikwa chuo cha manabii, chuo cha manabii Petro Sangya Makobola Uvira. Kwa nini iandikwe chuo cha manabii?
Imeandikwa chuo kwa sababu yeye alikuwa mmojawapo wa manabii na akafundisha manabii mengine.
Na akasema badala yeye kufa, chuo kitabakia kwa kufundisha wana wa manabii ili wajue mambo ya unabii. Kwa sababu katika unabii watu wanajiita mimi ni nabii, lakini hawajui mafundisho ya unabii. Unaweza ukawa nabii lakini tafsiri ya unabii haujui, lakini kupitia chuo ambayo aliacha na kijenga hapa, watu watajua unabii ni nini. Na unabii si tu ya kuona kuombea mtu, unabii ni kwa ajili ya Afrika mzima na nchi nzima ya Kongo.
Mtu akifa watu wanakuwa na ile ya kusema kwamba mtu anakufa na yake yote, na ni baba, alikuwa baba wa imani, ni baba ambaye alikubalika na alikuwa anamwombea mtu kupitia uwezo wa Mungu. Mungu anaomba na Mungu anajibu, anatenda miujiza, Mungu anaponya. Kuna zile hali ya sintofahamu, watu wanasema kwamba baada ya kifo cha mzee, waombaji kwenye kanisa la Fellowship walisimama ghafla, hawakuendeleza manini huduma ya kuombea wagonjwa. Sijui wewe kama mwalimu hilo ni kweli au sijui walikuwa na maana gani kusema hivyo?
Hilo haliwezekani kwa sababu mzee ameacha na tuandaa. Hata mimi binafsi, mtu akiwa ni mgonjwa, ninajua nikimwomba Mungu wa Petro Sanja na mgonjwa atapona. Kazi huduma haikusimama, tunaendelea na huduma vizuri na bado kazi ikingaliki hapa.
Aliacha familia watu wangapi?
Mzee familia yake binafsi siwezi nikakumbuka vizuri, ila ameacha watoto wa kiume watatu na watoto wa kike watatu ambao ni watu wazima ambao wana wajukuu na wajukuluza.
Tofauti na Tanzania hakuna nchi nyingine alifika.
Mzee alifika Kenya, akafika Uganda, akafika hata South Africa.
Ya, tumeona kwenye ukuta ndani, kwa sababu nimepata nafasi ya kuingia ndani, tumeona kuna brevet, kuna diploma ambayo alipewa na serikali. Zile ni vyeti ambavyo alipewa kutokana na nini?
Ile vyeti mzee amevipata kutokana na kazi ambayo alitumia katika Afrika mzima. Wakati alipofika Bukavu akawaambia wazungu, ilikuwa mwaka wa 2017. Akawaambia wazungu, mimi nina miaka 120. Wazungu walipomwona umri yake wakakataa, wakasema hapana, haiwezekani mtu kama wewe uwe na miaka 120. Tunadhani wewe unaweza kuwa na miaka 90 au 80. Lakini walipochukua damu kuweka kwenye kompyuta, ndipo pale kompyuta ikagundua mzee Sanja ana miaka 152. Sasa ilipofika hivyo, wakachukua kompyuta ya tatu, ya nne, yote ikatoa yale majibu. Akasema inawezekana hata kweli kweli mzee huyu ana miaka zaidi na haya. Na kupitia hiyo umri wakamuona kweli yeye ni shujaa, ndio akapata ile brevet kupitia Barza Bukavu, na ingine ikatoka Kinshasa. Wakati alipokwenda Kinshasa ilikuwa mwaka 2017.
Maisha ambayo tunayoishi dunia leo ni vigumu sana sisi vijana za umri wa kisasa kufikisha miaka ambayo marehemu Petro Sanja Abwe amekufa nayo. Mzee amekufa na miaka 55, si mchezo kwa sasa. Basi labda unaweza kutupa ruhusa ya kwenda moja kwa moja sehemu ambako alikuwa anafanyia nini maombi kwa watu. Sijui alikuwa anaombea hapa kanisani ama alikuwa na chumba cha maombi pembeni, na hicho chumba kilikuwa kinapatikana hapa hapa kanisani ama sehemu ambako marehemu alikuwa anaishi.
Chumba cha maombi kipo sehemu ambapo marehemu alikuwa anaishi. Pale pana chumba cha maombi ambayo alikuwa anakifanyia huduma pale, na kuwapa ruhusa kufika pale haijakuwa vigumu kwa sababu tumesha ruhusu kufika hapa, hatuwezi tukakataa nyinyi kufika pale kwenye chumba cha maombi.
Basi tunakuomba kwa muda wako tufikishe tupaone.
Asante sana, twende.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tunaenda moja kwa moja sehemu ambako marehemu alikuwa anafanyia ibada, sehemu alikuwa anaombea watu, na ni mtu ambaye aliishi na watu vizuri, ni mcha Mungu, aliponya watu wengi mpaka aliitwa nabii. Hapa ni chuo cha manabii pa Makobola Ngalula. Labda nikumbushe, mzee alifariki tariki 5 mwezi wa 4 2021 baada ya kutoka kule kaburini. Hapa niko nyumbani kwa marehemu, na hichi hapa ndicho chumba cha maombi ambacho mzee alikuwa anafanyia huduma ya kuombea watumishi wa Mungu ambao wana matatizo mbalimbali. Labda tutumie fursa kusema kwamba marehemu aliacha familia, pia mama na hichi atakuwa yupo.
Mke wa mzee yupo hapa nyumbani na familia ambayo ameiacha. Kuna Papa Bosco pamoja na mke wake, na kuna mchungaji wetu ambaye amemwacha kama vile atachukua huduma yake badala yeye kutoweka. Papa Ncha wa Ombe naye yuko hapa. Na familia sisi watoto wa kiroho nasi tuko hapa sote.
Sisi kama Tanganyika TV tulitaka tuchukue fursa ya kuzungumza na Papa
Waombe
Mchawa Ombe na mama ambaye aliachwa, kwa sababu labda nao pia watakuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusu mzee. Maana watu wamesema labda mzee akifa imani hawezi kuendelea, wakati yeye pia ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu na natumaini alifunza watu ambao walikuwa wanashiriki naye dini moja, kusema kwamba hata yeye akiondoka wao watabaki kulitangaza jina la Bwana.
Ni vizuri sana kuzungumza nao kwa sababu Hao ambao mke wa mzee na Papa Mchawaombe, hao ndio wazazi wetu na wanajua mambo mengi kunipitia mimi, na vizuri sana kuzungumza nao.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tusipoteze muda, ngoja moja kwa moja basi mimi nisimame nifuate moja kwa moja twende kuzungumza na Papa Mchawaombe, tuzungumze na mama ambaye ni mke wa marehemu aliachwa. Basi mengi na zaidi nifate. Ya, hapa ni nyumbani kama nilivyotoka kukwambia, kwa nyumbani kwa marehemu mzee Sangya Petro Sangya Abwe. Hapa ni kwake, na hapa nina mzee ambaye atajitambulisha mwenyewe yeye ni nani, na pia naye atatuambia kidogo historia fupi kuhusu mzee, vitu ambavyo alikuwa anavifanya hapa. Karibu.
Asante papa journalist, napata nafasi kwa ajili ya kueleza tu madogo, si mengi zaidi, lakini mke wa mzee angali na udhaifu kidogo wa kuachwa. Nachukua fursa hii kama nieleze, mimi naitwa Mchawaombe Nteumbe Etabo. Kwa majina yangu nataka nijieleze juu, labda kuna wengi ambao wanalisikia lile la Mchawaombe, ila jina langu la kuzaliwa mimi Etabo. Nimepata nafasi ili nieleze habari kidogo ya baada ya mzee kutuacha. Ni muda wa kama mwezi, kwa sababu amefariki ni tarehe 4 za mwezi wa 5, hivi tuna tarehe
Tarehe 10.
12.
Ila hapa mimi walikuwa hapa tu, kutokana na habari ambazo tulizopata kama ilikuwa alifariki tariki 5.
Hiyo imeandikwa, lakini tarehe 4
Tariki 4.
Mwezi wa akazikwa tarehe 15.
Akazikwa tariki 5. 15.
Ina maana amefanya ni siku mchwari kwenye morgue, amefanya kama wiki 2 tukamzika. Na hivi tuko nyumbani mahali ambapo mzee ametuacha. Naongea kama kwa izini yake vile alivyotushauri habari ya kazi, japo Mungu amemchukua. Huku kazi tunajifunza baada ya kumaliza maombolezo muda wa mwezi mzima, tunataka tuianze kazi tena kwa kasi. Hatutajitapa, lakini labda habari mtazipata baadaye. Tuna imani kwamba tunaendelea na kazi aliyoiacha na tutaendelea mpaka mwisho Yesu anakuja kuchukua kanisa. Pasiwe na wasiwasi kwamba labda mzee amechukuliwa imani, watu hawataendelea na zile shughuli zake. Shughuli zake ametufunza ya kutosha, na hivi tutaendelea kwa jinsi alivyotufunza. Bwana Yesu atusaidie.
Mzee aliitwa nabii. Hilo jina wewe kama wewe ulianza kulijua vipi? Ulilijua kabla ngali hapa hapa Makobola Ngalula, ama ulilijua baada ya mzee kusafiri baadhi ya nchi zingine za Afrika?
Unabii wa mzee unajulikana ni tangu mwaka 1961 wakati anapata upako wa Roho Mtakatifu. Maneno Mungu aliyomtumia kwa ajili ya kumpa maneno mengi mengi na kutabiria watu, ndio jina la unabii lilitokea. Alitokea hii majuzi majuzi kwa sababu watu wamekuja kusikia uvumi wa huduma zake huku Kongo ni baadaye kabisa. Baada ya hii miaka 40 40 amefanya Tanzania, ametoka ni nabii mwinjilisti.
Na ni kitu gani ambacho mara nyingi unakikumbuka sana kutoka kwa mzee kwa chuo uongozi, wewe ndio unaona kwako kinaweza ikawa kigumu kutatua mpaka uwepo wa mzee, ila Mungu sasa hivi Mungu ashamchukua nafsi ya mzee?
Ninachokiwaza kwamba baada ya kupata ushauri wa kutosha wa kazi ya Mungu, siwazie kwamba kutaweza kuwa na tatizo zaidi. Nitajitahidi kwa vile alivyonifunza, kwa ule ushauri alionipa, nitajitahidi kama alivyopewa nani Yoshua mamlaka na Musa.
Ya, kuna wafuasi wengi baada ya nabii kufariki, baada ya mtu ambaye ni kiongozi alikuwa anawaongoza wao akifariki, na wao pia wanakuwa wabovu wa imani, wanavunjika kama kusema kwamba hivi kiongozi amekufa, acha sisi tusitishe huduma, tusiendelee kuhudumia watu. Hao watu wapo licha kwamba hawapo hapa, ila wewe unaweza ukawaambia nini watu ambao wana imani mbovu ya kujivunja imani wao?
Nitawashauri hawa kwamba wasivunjike imani. Baada ya Musa kupotea, Yoshua anachukua hatamu wa uongozi wa taifa la Israeli. Na maagizo ya Musa ya Mungu kwa kupitia Musa kumpa Yoshua ilikuwa ni kwamba awe na moyo wa ushujaa. Yoshua sura 1 mstari wa 6 hadi 7. Awe na roho ya ushujaa. Ina maana Alitaka mwambie awe muhodari sana na ushujaa wa kutosha, asiende kulia wala kushoto. Hao nitawashauri kwamba wasivunjike moyo. Kazi tutaenda, tunaendelea nayo, tutaendelea nayo kwa kasi tena zaidi. Na kazi ya hiyo.
Mmoja kati ya msimamizi ambaye marehemu Petro Sangya Abwe alimwacha hapa katika hali ya kuendeleza ibada na pia kuombea wagonjwa na watu mbalimbali. Acha nichukue fursa nyingine ya kwenda kuzungumza na mtu wa mwisho ambaye tutakwenda kuzungumza naye, labda mama ambaye aliachwa na mzee, sijui kama tutamkuta.
Anasema anasikia hali ni uchovu kwanza, jana lilala ni mdhaifu sana wa malaria na mpaka hivi anaamka hajisikie sawa. Kiwaza haya tunayoyaongea yatasaidia, yatatosha.
Na hivi labda mama hatutapata fursa ya kuzungumza naye, kuna vyeti ambavyo mzee alipata, niliona ndani mna vyeti viwili. Vipi unaweza kuwafasiria wanaokutazama kwa TTV siku ya leo kuhusu vile vyeti viwili alivipataje na vinahusiana na nini?
Kuna vyeti viwili mzee amevipata kwa serikali. Cheti cha kwanza ni shahada, tunasema mkimombo Kifaransa brevet d'honneur. Ni cheti ambacho amekipata kwa heshima baada ya kuchunguza serikali, kuchunguza huduma na kazi anayoifanya. Waonao wakahakikisha kwamba huu ni utumishi wa Mungu na sisi serikali ya Kongo tunaunga mkono kazi hii. Cheti cha kwanza ikawa ni shahada brevet d'honneur. Aliipata hapa kwenye makao makuu ya nania mkoa wa Kivu ya Kusini, Sud Kivu. Cheti cha pili amekipata ni cheti cha kitaifa, tunasema diplome d'honneur, amekipata iko Kinshasa. Ni baada tu ya serikali kuchunguza kazi anayoifanya na mwenendo na taratibu zake, wakazimu serikali kazimu hiyo nayo impe cheti ambacho kitahakikisha kwamba ni mtumishi wa Mungu pamoja na ule utumishi inasaidia na serikali. Ndio cheti cha pili.
Huko nilipotoka kuna watu walikuwa na wasiwasi sana, wanauliza vipi mzee alikuwa ni msomi, alisoma au vipi?
Habari za usomi ndio tatizo kidogo. Mungu anapopenda kumtumikisha mtu ajali habari za usomi. Ni kwa kweli usomi, miaka yake ya usomi ni chini sana. Alikuwa tu ana miaka 4 ya primary, école primaire, nyakati za mbeleji, lakini tukilinganisha na siku zetu utakutana kuna matofauti kidogo, lakini alikuwa tu na somo la 4 la primary.
Kwa kumalizia malizia ili tumalizie, unaweza ukawaambia nini wanaokutizama aidha kuhusu mzee, kipi unachokiona wewe hichi kabisa kitasababisha labda mambo mengine yasiwe bora zaidi?
Kwa maelezo zaidi nitaweza ongea kwamba sioni hapa mbele kitaweza tusumbua, isipokuwa nina imani kwamba pamoja na maombi ya hawa watu ambao mzee amewaacha katika hii imani, kanisa letu tunalitapa ni kanisa la ushirika, wanaliandika mkiingereza International Fellowship Church, maana yake ni kanisa la kimataifa la watu ambao wanajiunga kwa ushirika. Nitawashauri kwamba waje watushiriki, haijalishi zebu la mtu, tunakuhitaji tu, njoo. Habari za Yesu tunazichapa sote pamoja.
Kwa kumalizia, Fellowship, Umoja wa Waombaji Afrika, ukiangalia kabisa kama Madorokasi nani Ulaya na kadhalika na watu wengine wanalijua kanisa la Fellowship, Umoja wa Waombaji Afrika. Bana mzee ni mtu ambaye alikuwa na jina kubwa sana. Sasa hatujui kama ilianzia hii kanisa liko hapa hapa ama liko sehemu nyingi ya Afrika na dunia nzima.
Mfumo mzuri kanisa limeanza, mzee alikuwa amekaa Tanzania, baada ya kujiunga na waombaji wa Kenya ndio wakapata fursa ya kuanza mfumo wa kanisa la Fellowship. Kwa siku zetu leo hii tunaongea, kuna watu ambao wanaishi Ulaya au Marekani, Europe, Australia ambao wanaishi katika hii imani, na hao ndio tuna imani kwamba tutazidi, tutaendelea nao, tutadumu sote pamoja.
Basi tunashukuru kwa muda wako.
Yeah.
Labda kuna lingine la kumalizia malizia, kupendekeza kama pendekezo.
La kumalizia ni kwamba tunahitaji watu waje tushiriki pamoja, tuchape kazi ya Injili.
Basi mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tulikuwa na mzee ambaye ni mwakilishi sasa hivi wa kanisa la Fellowship Umoja wa Uombaji Afrika ambalo lilikuwa linatoa huduma kwa wagonjwa na waumini ambao washiriki wa kanisa hilo.
Pia na mzee mmoja kati ya wazee wakongwe sana ambao alimtumikia Mungu miaka ya kutosha sana, mzee Petro Sangya Abwe ambaye alizaliwa hapa Ngalula. Ya, alizaliwa hapa Ngalula, nikiangalia kama sipotoki hivi ni mwaka wa 1866, akafariki tariki 4 mwezi wa 4, mwezi wa 5 2021. Kwa hiyo hapo sina mengi, nadhani labda ulipata nafasi ya kushuhudia mazishi yake kwenye TTV Tegemeo la Umma. Kutane siku nyingine, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Acha nikutakie siku njema, enjoy kipindi kupitia TTV Tegemeo la Umma.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.